Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael. Elizabeth Michael Lulu amependeza kwelikweli katika muonekano mzuri. Licha ya Mange Kimambi kudai kwamba Elizabeth Michael kafanya surgery ya kupunguza kuondoa tumbo na nini kitambi, lakini pia Elizabeth Michael ana kiuzuri fulani hivi cha asili. Unaweza ukaona hapo jinsi ambavyo mtoto alivyo. Watu wengine wanadai kwamba eti oh, Elizabeth Michael kwa nini hujaongeza hips? Sasa hips za nini sasa? Mtoto mzuri kama huyu jamani, unaongeza hips za nini? Zikusaidie nini wakati kishepu kipo, kiwauo kipo cha kutosha. Kwa maana yake alichokifanya mimi nakiona kiko sahihi kabisa na hakupaswa kuongeza chochote kile. Maana yake ametoa tu mafuta ya tumbo na nini basi imetosha. Hakupaswa kuongeza chochote, hakupaswa kuongeza lolote kwa sababu yeye tu ambavyo alivyo ni mzuri, kashakamilika kabisa. Yeye tu ambavyo alivyo ni mzuri, kashakamilika kabisa. Haya. Sasa kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa ya Elizabeth Michael akiwa katika misele misele za hapa na pale na nini. Amependeza kweli kweli, unaweza kumuona jinsi ambavyo alivyo. Watu wanasema kwamba Elizabeth Michael bwana sasa hivi anataka kurudi kwenye maisha fulani hivi ya kukaa siki uke uke sana, yani siki wanandoa sana, yani kama yuko single, kama yupo single, yani ni mwanamke wa mtu ambaye yuko classic, unajua zile, yani mwanamke wa mtu ambaye amejanjaluka, ni mjanja. Unaona bwana, kwa sababu zamani watu walikuwa wanaona kama Elizabeth Michael ndoa kama imemtawala sana, yani haishi tena vile ambavyo alikuwa anaishi kitambo na nini, lakini sasa hivi watu wanadai kwamba Elizabeth Michael anataka kurudi kwenye maisha yale ambayo alikuwa anaishi hapo kabla. Hapa akaja tu huyu akasema kwamba nyie, kumbe sio tumbo tu mpaka kifuani. Anasema we Lulu ni hatari. So huyu hapa anasema kwamba sio tumbo tu mpaka kifuani, sijui na penyewe pamefanyiwa marekebisho na vitu kama hivyo. Yakaja akasema kwamba vikalio kama vya Hawa nitarejea. Yakaja akasema kaa jamani, kwa nini Hawa nitarejea? Yakaja akasema kwamba kwani yeye ameenda kufanya SURGERY ipi jamani? Mbona wenzake wanarudi na mashepu ya viuno, kwamba na mashepu mazuri, viuno kama nyigu na miguu ya bia. Sasa yeye hapo ameongeza nini? Anasema kwamba na ametoa nini? Yakaja akasema katoa tumbo na maziwa, hajataka kuongeza. Hajataka kuongeza kitu. So hapa anasema kwamba ametoa tumbo na maziwa, hajataka kuongeza lolote, kuongeza kitu chochote. Huyu hapa anaamini kwamba kila mmoja akienda kufanya surgery anarudi kajaa. Ndio wanasema kwamba wanarudi na mashepu manene, viuno nyigu, miguu za bia. Lakini yeye hapo sasa kuna kipi ambacho kaenda kukifanya jamani? Kama Tanasha Donna Oketch ambavyo alikuwa pia, yani surgery yake ukiiona ni kama hajafanya chochote. Surgery yake yani kama vile hajafanya chochote. Na ndo kitu ambacho watu wanasema mtu anatakiwa awe vile, yani asiwe asijulikane sana. Yani mtu akimuona ni ule upiwa, ule unatural anauondoa wote. Sasa ile pale kuna watu wengine ambao hawapendi. Kwa hiyo watu wanasema kwamba mtu anatakiwa awe katikati pale, yani kama amefanya kama hajafanya, yani mtu fulani hivi tu, yani wa kawaida kawaida, unajua zile, yani usitake kufanya mpaka yani ikawa ile too much sana, no. Yani unatakiwa ufanye kama hujafanya, yani umefanya kama hujafanya fulani hivi. Ndio watu wanasema kwamba wanapenda zaidi surgery za vile. Mtu kama amefanya hajafanya fulani hivi. So yeah. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba surgery zinasaidia watu kuwa na confidence. Before alikuwa anaonesha kabisa uso kwamba zamani alikuwa anaonyesha uso tu kwa video. Okay, sawa. So huyu hapa anasema kwamba zamani Elizabeth Michael alikuwa anaonyesha uso tu, lakini sasa hivi anaonyesha mwili wake wote. Surgery zinafanya watu wanakuwa na confidence, wanakuwa na anapata uhuru hata wa kutembea na nini, unajua zile kwa safi. Lakini zamani una selfie kama yote. Ukikuta mtu kwenye picha zake nyingi ni selfie selfie selfie, basi jiulize mara mbili mbili kwamba huyo kuna kasoro iko mahali fulani.
Yakaja akasema kwamba na hicho kimo chake sasa du, akaweka hiyo hoja kucheka. Kwamba bwana, by the way mwenyewe anajiita mtu mfupi. Anajikubali kweli kweli, mtu mfupi. Kwa sababu kwamba shepu la Kichaga kabisa. Yakaja akasema yani mno. Yakaja akasema kwamba amwachie Hamisa hayo mambo. Amwachie Hamisa hayo mambo. Sasa ndo anakujaga kuanza kuharibu. Wanaosema amwachie Hamisa hayo mambo. Hapana jamani. Jambo mwingine pia akaja akasema kwamba bado ziwa aenda akaliweke pia sawa. Huyu akuaga na nyonyo limelegea hivyo jamani. Bwana bwana. So hapa anasema kwamba ziwa pia anatakiwa kaliweke sawa. Anaona ziwa kama halipo vizuri. Si hivi SURGERY bwana ni kila kitu ambacho unakitaka. Zari Boss Lady bwana aliweza kufanya SURGERY ya miguu. Miguu ya Zari the Boss Lady ilikuwa ni miguu mikubwa kama vile ana nini? Ana ile elephantiasis nini inaitwa tende, kitu kama hicho. Kwa manake alienda pia kufanya SURGERY akanyonya zile mafuta za kwenye miguu. Hiyo process inaitwa liposuction, manake unanyonya mafuta kutoka sehemu fulani, unwanted fat unazitoa ta, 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 unabaki fresh. Huyo akaja akasema umbo la Kichaga hilo. Mwingine pia akaja akasema kwamba ameenda kuweka shape ya Kichaga kwa sababu kwamba shape zero, kwa sababu kwamba pamoja na kwenda uchi lakini mvuto hauonekani. Mwingine pia akaja akasema kwamba na Wachaga wakishazaa wanaumukaga, sijui inakuagaje hiyo. Akaja akasema jamani, naomba msaada jamani. Hiyo nyimbo akaimba nani? Okay, sawa. Kwa sababu kwamba kumbe ni kabaya hivi. Huyo akaja akasema kwamba mfupi. Huyo akaja akasema kwamba mbona hajawa kama wenzie. Huyo akaja akasema ana shape kama tembo. Huyo akaja akasema kwamba anavyotembea sasa utasema bondia kavarishwa viatu virefu. Huyo akaja akasema kwamba eti kabegi ni kazuri kuliko jezi. Mwingine pia akaja akasema kwamba uzi wetu ni mkali aisee. Uzi wetu ni mkali aisee. Ndio hivyo. Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.